Masumbwi. Chama cha riadha nchini RT kimepokea msaada wa shilingi milioni 130 kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya riadha kwa vijana wenye umri chini ya miaka 16, Kids Marathon, inayotarajiwa kufanyika Juni 5 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Akizungumza kwenye hafla ya makabidhiano ya vifaa iliyohudhuriwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, mkurugenzi mtendaji wa benki ya Azania Geoffrey Dimoso amesema lengo la kutoa vifaa hivyo ni kutaka kusaidia katika ukuaji na uendelezaji wa vipaji vya mchezo huo. Licha ya kurudisha kwa jamii wanachokipata, mkurugenzi huyo pia amesema Dar es Salaam ni kitovu cha Tanzania, hivyo ni vyema mambo yote yatakayofanyika hapa yafanyike kwa ufasaha ili kuwa mfano kwa mikoa mingine, ambapo kwa upande wake makamo wa rais wa riadha nchini amemshukuru sana kwa vifaa hivyo kwa ajili ya marathon hiyo ya watoto.
Kwa mimi nafikiri mkurugenzi pamoja na bodi yako nzima mmeamua kufanya jambo la busara sana, si tu kwa ajili ya leo, lakini mmeamua kulitazama taifa letu kwa miaka 5, 10, 20 ijayo, kwa taifa ambalo linaweza likaongoza kuwatoa wachezaji wazuri hasa upande wa riadha. Tumeona mara nyingi sana majirani zetu ndio wanaoongoza kurudisha kombe na nini, lakini kumbe sisi tunao watu wengi tu ambao wana uwezo mzuri pia wa kuweza kunufaika kupitia kwenye mchezo.
Ni wazi gharama na maandalizi ya shughuli hiyo sio ndogo, ni kubwa. Lakini sisi kama Azania Benki tukasema tuko nao, tutalibeba hilo Mheshimiwa Mkuu.
Sisitiza hapo kwenye kwa nini tunasema ni tukio kubwa. Kwanza ni mara ya kwanza mashindano ya watoto kwenye riadha yanapata ufadhili nje ya mtandao wa serikali. Kwa hii ni taasisi ya kwanza kufanya hivyo.